Katikati ya USA, yani United States of Arusha, ambapo Swagire ndipo mara zote huwa inatokea huku. Tunakuonyesha zile swaga za tofauti na uko kwenu na mikoa yenu na mitaa yenu. Arusha ni sehemu ambayo wanasema iko peke yake, yani hakunaga Arusha mbili, si ndio?
Kama kawa, kama kawa, kama kawa, yani Arusha ni moja yani.
Arusha ni moja tu.
Unacheki hata hali ya hewa yani ni iko moja tu baba.
Moja tu. Hii ni Swagire na siku ya leo niko na MC Mandela ambaye yeye kwa Arusha naweza kusema ndo msanii pekee mwenye nguvu aliyebakia huku kwa aina ya sanaa anayoifanya. Mandela, mambo vipi?
Ase poa sana, poa sana bro, na Global TV safi sana kwa kusupport wana kama hivi.
Ndio.
Vitu kama hivi ni mara chache sana Arusha vinatokeaga yani.
Si ndio?
Baba.
Mandela ni producer, Mandela ni mwimbaji.
Ndio.
Kipi ambacho direct unataka watazamaji wa Global TV wakifahamu kutoka kwako?
Mimi mpaka sasa hivi nafanya production music na introduce ngoma na pia nafanya rapping.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Si ndio? Haijawahi kuwa rahisi kama unavyofikiria, mi kukalishwa na hao ma MC. Sikia mistari inanuka kwenye hewa na yachia. Lord ana bless haters, I don't fear. Mi kunata na beat, nishazoea na machali wa kichoko, nishawanyima mazoea toka mdogo paka nimekuwa kututungo, sijawahi kuanya na pambana kila ulingo.
Yeah. Yeah.
Bongo A Town, nipo Global Town, sema
Bongo A Town. Tuko na Mandela, tuna run it town. Eh bana, niko na Mandela ambaye yeye kwa Arusha pia anafanya hip hop to hop na hip hop real kama ambavyo anafanya. Hip hop ya Arusha sasa hivi kama imebadilika fulani hivi, umekuwa soft hivi.
ya hip hop.
Umezoea zile za kina Chindo na nini, tatizo ni nini?
Ili upate hela inabidi uboreshe kidogo. Biashara yoyote anayofanya kama ikuingizie hela inabidi utafute design ya kuifanya ili iingize hela brother.
Tumeona wasanii wengi wa Arusha wanapoteza asili ya ule mziki, ni kwa sababu ya hela au ni nini?
Asili haipotei, maana hip hop ni truth. Hip hop ni maisha yetu tunaoishi.
Ule ugumu ule wa kina Chindo ule, yani tunakuwa kama hatuoni ule kukaza sauti na vitu kama hizo.
Baba, kukaza sauti sio ugumu. Mwenzako unakuta labda anatumia mavitu vingi vingi, unakuta koo lake baya, au sio?
Kwa like, okay.
Hamna mtu anapenda kuwa na sauti mbaya hata siku moja.
Okay.
Yeah.
So bwana, kitu tumeona vijana wengi wa Arusha wanafanya sanaa wanabeba kundi la kubwa nyuma la vijana ambalo walikalao.
Ndio.
Watu wanaamini vijana wa Arusha ni wahuni, wavuta bange, wapiga nondo na vitu kama hizo.
Ndio. Hapana, wa vijana wa Arusha sio wavuta bangi, ndio maana sasa hivi unakuta kijana anatembea amenyoa kiduku, au sio? Yaani
Sasa ndo bange zenyewe, yani kiduku kinampelekea aone nywele mzigo, bora yake kidogo.
hamna, ni style, ni style bro, ni style.
Style.
Yaani muonekano wa mtu na vijana wa sasa hivi, si unajua muziki umebadilika kutoka kule kwenye ki ka na kuja sasa hivi wanakupigia screw screw screw. Si unajua eh.
Siku ya miaka 4 iliyopita kulitokea taarifa kutoka A-Town kwamba Ommy Dimpoz asije kufanya show Arusha.
Ndio.
Na of course kuanzia miaka 4 hiyo sijawahi kusikia show ya Ommy Dimpoz katika kumbukumbu zangu kama aliwahi kuja kufanya show Arusha. Lile katazo limeisha au bado lipo?
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo ngombe. Kwa sababu gani? Arusha sasa hivi wanamkubali kila mtu, hata Diamond mwenyewe anamkubali yani.
That time kulitokea sitofahamu kwenye gari la Ommy Dimpoz, akahusishwa Lord Eyes kwamba hiyo sintofahamu imesababishwa na Lord Eyes, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa Machari mkampigia pini kwamba Ommy umemzingua bro, basi hamna kufika A-Town.
Sa brother, hamna, hamna. Hamna, ngoja nikwambie kitu. Unajua brother, kama Lord Eyes yule tayari ni star.
Aha.
Kwa mimi nilivyochukulia vile, yani nilivyosikia zile taarifa, mimi nilihisi Ommy Dimpoz anatafuta kiki kwa brother. Hamna kingine pale.
Kwa hiyo ndio maana mkapiga pini sasa kwamba Ommy hamna kuja.
Unajua?
Na of course hatumuoni Arusha Ommy.
No. Hatujampiga pini, yeye ni uoga wake tuna vibe lake, kaingia maji mwenyewe.
Uoga wake. Kwa hiyo aje tu na nini na harakati ziendelee.
Aje printi kazi zake tuzione nini fresh, yani aprinti mashow stadium watualike na sisi tufanye harakati. Ndio mapinduzi, tunataka mziki ufike mbali, so uishie tu Dar es Salaam wala Afrika tu, ufike huko maduniani, hata ikiwezekana majupita huko bro.
Okay, poa. Leo hii tulikuwa hapo na MC Mandela ambaye yeye anafanya muziki wa hip to hop, hip hop, rap, lakini pia ni producer wa muziki kutokea huku Arusha akiwa anawakilisha Swagire kutoka Arusha Re. Sasa natuaga kwa freestyle ya photo comment hapo tutuambie, je, MC Mandela imo au haimo? Comment yako inaweza kumpa nguvu ya kutoka hapo alipo na kupanda juu zaidi. Twenzetu.
Yo, nipo hapa, nipo na mshikaji wa Global TV MC, nipo hapa mimi nawatibu kama GV, harakati nimeanza toka long na rap EV.
Oya, fungua, oh, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.